Je, labda kwa huu ujauzito ulionao na hii hali iliyokukuta siku ya jana, kuna chochote ambacho unahisi labda kuna utofauti katika maendeleo ya wewe na ujauzito wako?
Hapana, hamna chochote, sisi chochote.
Majirani wanauliza mtoto anacheza?
Kwa kweli hamna.
Mtoto achezi.
Kwa hiyo mtoto achezi tumboni. Achezi. Jamani, sasa mtoto achezi tumboni.
Kama kuna kitu umekosea nenda msamaha.
Msamaha.
Yaani huo
Kaombe tu msamaha.
Samahani kwamba watu wakusaidie.
kinachotakiwa ni afanyiwe maombi ndio mtoto acheze.
Sasa mtoto achezi tumboni.
Mwenyewe
Hasa kama mtoto
Hii hatari.
mwenye mume alikuja akaja kumwambia maneno kwamba wachana na mme wangu.
acheze miezi 8.
Huyu dada ndo alikuja kumfuata mwenyewe mwenye mke ambaye anamshuku huyu dada anatembea, akaja akamfuata mpaka hapa nyumbani kwake akamwambia hiyo mimba nasikia ya mme wangu, ninachoomba achana na nani na mme wangu. Huyu dada akamwambiaje, kaongee na mmeo nyumbani kwako, kutoka kwako kwake mpaka kwangu kunifuata mimi, jiulize una kasoro gani? Yule dada akamwambia mimi nitakukomesha kama wewe jeuri, mimi mwenyewe jeuri vile vile. Kwa hiyo ndio mwisho wa siku tunamwona hali hiyo. Na ndio maana sisi tunamng'ang'ania kwamba yule mama alokuja ndo alifanya tukio hilo. Na huyo mbaba kweli alikuwa anakuja, sisi tulikuwa tunamuona majirani.
Mume wa mtu sasa.
Mume Alikuwa anakuja na mkewe mwenyewe akaja kuja kumkataa huyu, akamjibu maneno ya jeuri.
Mtu alikuwa anakuja.
Mkewe akamwambia ni nitakukomesha, na kukomesha ndo hiyo. Na tumbo ndo hilo linasemekana la huyo mwanaume.
Kwa hiyo huyu alikuwa anaficha mahusiano mpaka mimba imekuwa kubwa
Yaani yeye anaogopa, alikuwa anaficha.
Tunachomshauri wanawake wenzake, kama sisi wazazi tumezaa na uchungu tumeusikia, inabidi tu akamwombe lazima mwanamke mwenzake aishe, bila hivyo atamkuta makubwa.
Kwa sababu yule mwanaume akasema yeye
Achezi. Hatujui mpaka sasa hivi hapa tumboni kuna nini, mtoto kafa au vipi? Miaka miezi 8 mtoto tumboni achezi.
Itakiwa acheze miezi 8. Sasa kama mtoto acheze inakuwaje? Sinabidi acheze.
Nyinyi hapa ameshawahi labda kutoka na mume wa mtu mwingine, labda hizi tabia ni tabia zake au ni kwamba imetokea tu bahati mbaya?
Ni huyo
Tunamjua huyo mwanaume ndo ambaye ana tabia chafu kama hizo.
Huyo huyo mwanaume.
Yeye ndo anasababisha matatizo mpaka watu wanakuja kufanya vitu kama hivyo. Lakini asingetokea yeye kumfuata mwanamke, yasingetokea hayo.
Sasa kwa mambo makubwa, hatuna jinsi kama hivi mtu kaota nani ya nani ya ng'ombe, tunamsaidia vipi? Inabidi ampewe mwenyewe ukweli, afuatwe mtu aje tusaidiane swala, tumuombe la tusaidiane swala.
Aombe lazi tumpeleke hata nani? Tumpeleke hata huko kwa
wataalamu. Hamna kitu kilichoshindikana.
Tutamwachaje mwanamke mwenzetu anakaa kama hivi? Sio kweli, kwa sababu sisi tunatembea yeye kakaa chini. Sio kweli kitu kama hiko.
Sasa atajifunguaje namna hii?
Vipi hapa?
Huyo
Huyo mama,
huyo baba mwenyewe
anakaa mbali kidogo, lakini sio sana.
Kwa hiyo labda hapa anaishi na nani hapa, ndugu au ndo nyinyi majirani zake mnaoishi nao?
Sisi majirani.
Sisi majirani zake tumeamua kumsaidia ndo kama hivyo. Inabidi ataje, sisi tumfuate aishe.
Mwanaume alimpangia chumba akae, ndo anakaa mwenyewe. Sisi ni majirani tu.
Kwa hiyo sisi tulivyomuona hali hii mwenzetu ndo tukavile tunaishi naye vizuri, tukaamua tumkimbilie. Tukimuuliza tatizo nini atujibu, analia. Yaani tunaona ajabu tu wewe ulivyomuuliza ndo kakujibu, lakini sisi alikuwa atujibu, analia tu.
Sasa kwa vitu kama hivi labda mnavichukuliaje nyinyi kama nyinyi, yani mwanamke mwenzenu anamloga mwenzie, hili swala nyinyi kama wananchi mnalizungumziaje?
Si wenyewe tulioni fair, yani tuna roho inatuuma, kakosea.
Kama alimshuku hivyo
Ninachokiomba tu ndugu yetu hapa, kwa sababu kashamkosea yule mwanamke, aombe samahani, amsamee yule mama yule, aitu tusaidiane mkataba tufanyaje mpaka mwenzetu muokoe ndugu yetu katika hali kama hii.
Sawa sawa.
Isha sasa hivi. Bado muda kidogo tu tuende tukampeleke hospitali ajifungue. Sasa tunampelekaje hivi? Si aibu kubwa hii?
Huwezi kama hivi.
Hatusaidiege na si mwanamke mwenzie.
Miezi 8 mtoto tumboni hachezi. Na kawaida sio tu wa kike, miezi 8 mtoto anacheza. Kwa sababu mtoto anatakiwa acheze tumboni. Sasa hapo acheze, hatujui mtoto kafa au vipi, hatuelewi mpaka sasa hivi. Na hali kama ya mnavyoiona, tunafanyaje, tunasaidiana vipi?
No, I say poleni sana.
Asante.
Kwa wanawake wenzenu ambao wanafanya mambo kama haya.
Sisi tunachoshauri kwamba waache, ni wenye tabia kama hiyo waache kuchukua wanaume za watu.
Tabia hiyo kesho na kesho kutwa umesaidia umepona, acha kuchukua mwanaume mtu sumu, utakuja kufa.
Mwana mtu sumu, mdogo wangu nakwambia utakuja kufa. Utasaidiwa leo, kesho na kesho kutwa kusaidia mtu. Sumu, achana mwana mtu sumu.
Usiseme hivyo kwa sababu wanawake wengi wanachukua wanaume za watu. Cha msingi tuwasie wanawake wenzetu waache kuchukua wanaume za watu, ndio matatizo kama haya yanatokea. Sisi hatuna cha kusaidia chengine hapa, tunamshukuru huyu Mungu atujalie huyo kiumbe apone salama tu. Huyo mtu mzima aishe. Kazi imeisha. Aishe. Sababu tunamuokoa kiumbe kilicho tumboni. Kimemkosea nini mpaka amfanyie hivyo?
Na tatizo Hawasemi kusema kwamba mimi na mkewe na mke wangu nyumbani.
Haujui uchungu.
Ushaona, huyu dada inawezekana labda kaongopewa kwamba mimi sina mtu, na alivyoona ameshampangia chumba kamnunulia kila kitu na muda wote anakuja. Mwanaume wa saa 24 anakuja. Kwa hiyo anajua labda nini ana mke. Kumbe mwisho wa picha yule nyumbani kwake ana mke. Matokeo yake ndio yanatokea haya. Tunaweza tukamlaumu, anaweza anajua au asijue. Hayo yote yapo.
Utaacha kumchukua. Ndio hapo alivyofanya hivyo.
Ili la tatu, kwa la tatu mtaani kwetu inatokea. Yani ndio mlogoji ndio, yani watoa kwanza hivyo hivyo. Ndio anatumia sasa hivi kijiji kwetu hapa.
Wanalogwa hivyo hivyo.
Wanalogwa kwa ajili ya wanawake za watu. Tumechoka yani taratibu jamani, tusichukuliane hivyo sheria hizo. Wenyewe tunaumia vile vile.
Kwa hiyo hapa baada ya sisi kuweza kufanya naye interview kama hivi, process gani ambayo itaendelea kwa upande wenu?
Nyinyi kama majirani?
Sisi
Process inaendelea, bidi tumpeleke
tu kwenda kuombewa Kanisani.
akaombewe. Ndio. Akaombewe kanisani.
Mungu akajalia akapona.
Na hapo sasa kumbeba mtambebaje?
Ndio tunaomba
Tutampakiza kwenye bajaji.
Tutambakiza bajaji, tunaomba ushirikiano utatusaidia, tutambakiza kwenye bajaji tukampeleka. Nadhani watu watatusaidia tu.
Tufanyeje ili tumfikishe huko sehemu husika ili na yeye awe kama sisi.
Ila mimi nakwambia ndugu yangu, ukimpata mwanaume akikutongoza muulize kwanza umetokea wapi, unaishi wapi, uyajue mazingira yake yote. Bila hivyo unatusumbua sisi wenye shida wenzio. Wewe tunatafuta maisha kwa ajili yako wewe. Na familia zetu zinatutegemea sisi. Je, tunapata tatizo kama hilo, sisi mchango wetu unakuwaje? Usitufanyie hivyo, wenyewe tunakonda kwa ajili ya maisha hayo. Upo ndugu yangu, sio kama nakuchamba ila nakuelekeza ukweli. Uache kuchukua na mwenza tu. Muulize mwanaume, umeoa, hujaoa, una demu, una demu. Basi ishi naye au uliza ndugu yako yeyote kama huyu mtu yukoje, atakuelekeza. Kama atakuwa naye basi uachane naye. Mume anauma mwenyewe, ungenichukua mume wangu ningekufanya chochote.
Na hizi tamaa tuache za kuchukua.
Maisha magumu.
Moja. Hili swala lishafanyika. Hata kama mkimsema hapa sawa na kuna hapa tumsaidie apone, akishapona tunajua tunamsemaje.
Yaani
Lakini kama hivi tunavyomsema tutapata mwafaka gani? Na mwenzetu ndio yupo kwenye hali hii na hili swala lishatokea. Tumsaidie, tuombe Mungu apone. Akishapona tumweke kitako, tumseme. Kwa hiyo tukimsema hivi tutashindwa kumsaidia.
Ndio, na kinachotakiwa tumsaidie. Mambo ya lawama
Haya lawama tuwekeni pembeni. Tunachotakiwa hapa tuwe na roho hii moja ili
Haina jinsi hapo wenyewe, mpigeni mwenye bajaji aje hapo tumchukue tuondoke naye. Tukamsaidie. Tutafanyaje? Ndio msichana mwenzetu akizalika ndio sasa tumezalika na sisi. Sasa muungano ungamane, wasichana tusimamiane.
Naam, mtazamaji, ndo hivyo hali jinsi ilivyo. Tumezungumza na wananchi, tumezungumza na muhanga mwenyewe. Sasa hivi tutawaachia wananchi wenyewe watafanya swala zima la kitu ambacho kitakachofuata, kama walivyosema kwamba wanataka wamsaidie kuchukua hatua kwa ajili ya kumsaidia mwanamke mwenzao jirani yao hapa mtaani kwa jinsi hii hali iliyomkuta hapa kijiji, katika hiki kijiji. So tutalifuatilia hili swala kwa undani zaidi, tutazidi kukuletea update kadri ya siku zinavyozidi kwenda na maendeleo ya dada hapa. Tutazidi kukuletea kila siku update inavyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi zaidi, hakikisha unakuwa karibu na channel yako, hakikisha una like, una share, unaweka maoni yako, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.